Anaendelea kuenjoy maisha, anaendelea kupendeza kama unavyomuona, hana makuu kabisa, hana chuki na mtu. Ukiona mtu amemchukia ujue na matatizo yake. Leteni maneno.
Tumeona
Posti ile ya Haji Manara kwamba Irene Uwoya anatuambia kuwa ndo mwanamke mzuri aliyebakia nchi hii, inaendelea kuwakilisha hilo.
Kwani ni uongo? Unaona nini ili hapa alizoeleki. Mimi mwenyewe niko karibu naye lakini hazoeleki. Yaani mimi mwenyewe nimekaa karibu na Irene lakini kila nikimuona naona kama muda mwingine roho inapasuka pa. Yaani Irene hazoeleki kabisa, hata wenyewe waandishi wa habari, uongo kweli?
kweli.
Hazoeleki kabisa Irene, hazoeleki. Kama kinyonga, anabadilika kila leo. Irene Uwoya mnayemfahamu wa Bongo Movie, Irene Uwoya mnayemfahamu wa, yani kwenye engo ya umaarufu na maisha yake ya nje ya mtandao ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Cha Mungu huyu, mama mchungaji huyu kama mjui, lakini hamjui kabisa kabisa.
Unatuambia hiyo.
Hiyo ndio ukweli huo.
Okay.
Hivi Aristotle, hujawahi kutamani kumwona Irene naye anavaa shera, anaolewa, anavalishwa pete engagement like the way Haji Manara leo amefanya kwa mpenzi wake Zai?
Natamani, lakini Irene unajua ni mtu mwenye akili nyingi. Irene hata mahusiano yake na vitu vingine anaangalia, mpaka Irene aje confirm kama nataka kuolewa rasmi, ujue atakuwa ashaangalia engo zote kama ni baba bora. Huwa kurupuki. Irene huwa kurupuki. Akifanya maamuzi anakuwa amefanya maamuzi yako sahihi.
Unahisi hichi ambacho amekifanya Haji Manara atakuwa amekurupuka kwa sababu mahusiano yao hata hayajachukua muda. Unahisi atakuwa naye amekurupuka?
Sijajua kama siwezi kusema kama amekurupuka kwa sababu mpaka amefika hatua kumvisha mtu pete, kwa maana ashachunguza, naona ni mke bora kwake, kwa sababu pete sio jambo dogo. Wewe ushawahi kuvishwa pete?
Sorry,
Taratibu jamani, taratibu.
Sogeze mic jamani mpaka kwenye
Alafu kumbukeni kuna ugonjwa wa macho.
Sawa.
nini?
Irene, neno moja kwa Haji Manara.
I'm taking care of Hailey.
Okay.
Yeah.
Tegemee.
Okay, ni tukio kubwa ambalo umehudhuria leo.
Kuna tatizo la macho.
Kwako wewe ni unatupromise ndoa lini?
Mimi.
Yes.
Mungu akinijalia, sina haraka. Yeah. Mungu akinapanga, kwa hiyo akiniletea mume nita
Mashabiki wanasema kwamba pia hata umri unazidi kwenda na bado hujapata ndoa.
Sasa shusha maiki hapo.
Unafikiri kwamba labda umri itakuwa ni tatizo pia?
Hamna mtu yote ambaye umri wake unasimama, umri lazima uende. Lakini masuala ya ndoa ni mipango ya Mungu, siwezi kuforce. Mungu akipanga itakuwa. So mi ni mtu ambaye namtegemea Mungu.
Mungu ataleta mume.
Yeah.
Irene Uwoya, kuna story uliona TikTok umezungumzia sana rafiki zako ile kidogo kidogo tuna ya kuhusiana kuna rafiki zako wamepata matatizo wamekufa, labda sisi
Sogea kwanza kidogo hapo.
Wow, yeah, hiyo
hatukuelewa ya.
Okay, siku nyingine waandishi wa habari, siku nyingine tunaomba space. Sema space. Sema space.
Yes.